Hii inatokea Wilayani Longido na ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba Raskole Babas. Leo hii waziri wa madini Mheshimiwa Dotto Biteko amefika katika machimbo ya Mundala yaliyopo Longido mkoani Arusha kwa ajili ya kuwatembelea na kuzungumza na wachimbaji wadogo waliowekeza mitaji yao katika machimbo haya maarufu kwa uzalishaji wa madini aina ya rubi. Waziri Dotto Biteko amezunguka katika migodi kadhaa ikiwemo Sendeu Agrovent Investment Limited ambao ni mgodi unaomilikiwa na bilionea Saniniu Laizer ambaye mwaka jana alifanikiwa kupata madini aina ya rubi yenye thamani ya mabilioni ya fedha. Siku chache zilizopita amefanikiwa tena kupata madini aina ya rubi yenye thamani ya shilingi bilioni 3.137 na milioni 100. Waziri Biteko leo hii amefika hapa pia kwa ajili ya kujionea uzalishaji huo.
Sasa akijua rubi ng'ombe zinaumia. Ng'ombe zinaongeza, tunaacha ng'ombe. Hii ndio kwenye ile production iliyopata.
Hii ndio ile production ambayo tumepata juzi ya bilioni 3 karibia na point 1, lakini tumetoa tu kama sample kwa sababu tunalo jiwe moja hapo la kilo 500 tangi hii ambalo hatujawahi kuona wala haijawahi kupatikana. Nafikiri kama imepatikana haijawa wazi, iko hapo ndani tutaenda, lakini tumeweka kama show ili na ofisi yetu ya madini iweze kupata picha, hata kama ni kwenye maktaba, ni pia uone ujue kwamba tunafanya kazi hapa, na tunataka serikali iendelee kupata kile ambacho ni cha kwake, na tunataka tufikie 10% ya bajeti la tunataka tufanye kazi. Hapana, na tumekuwa wataalamu lakini alafu tuna hivi, lakini watu wengine wanatumia mashine, lakini wanasema kutumia mashine saa zingine inakuwa kama umeongeza thamani, alafu watu wengine wanashuka kumake kitu ambacho wao wanataka. Kwa hivi yeye akipokea mtaalamu mwingine anajua kitu gani kutengeneza. Maana hiyo
Kwa mawe yote yalikuwa ni tani 10 na valuation yake ilikuja ni 3.13. Thamani yake ilikuwa ni bilioni 3.137, ambapo mrabaha ulikuwa ni milioni 188.23 na ada ya ukaguzi ilikuwa milioni 31.37, service levy milioni 9.411. Yeah. Kwa ujumla serikali imepata milioni 229,022,369.
Sawa. Na unaonaje uchimbaji wao?
Uchimbaji wao ni mzuri, unaendelea vizuri. Ndio.
Ile migogoro yenu imeisha?
migogoro ni zile migogoro yetu tuliacha siku ile ile ulipokuja hapa, na kwenye risala tumeandika vizuri.
Utaona risala. Hebu twende tukaone hiyo.
Na risala
Umefungia huko kwenye container.
iko kwenye upande.
Rais hataki vurugu, anataka utulivu. Huu utaratibu wa kuwa unaongea na watu na pingu mkononi zilipendwa. Yeye anachotaka turekebishane vizuri. Mkorofi tushughulike naye na ukorofi wake, anayefuata sheria aone raha ya kufuata sheria. Na mimi napenda kuona kwamba ndugu yangu hapa hajaja na malalamiko ya watu kumsumbua. Maana kuna mahali unaenda kwenye migodi unakuta wanapishana watu, huyu anamtisha anataka hela, huyu anamtisha anataka senti, huyu hiki. Nilimwambia siku ile wakati nimekuja, nikamwambia chimba, asitokee mtu kukuomba mia hata hii. Akikuomba mwambie njoo na wewe uchimbe uone kama rais. Lakini nashukuru kwamba tunaendelea vizuri. Na kuhakikishieni kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono. Ndugu yangu, tunakupongeza kwa uwekezaji wako, tunakupongeza kwa kuajiri watu wa hapa, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba uchimbaji wako unaleta tija kwako. Kila shilingi utakayoiweka irudi na shilingi nyingine juu yake, upate faida. Lipa kodi kama hivi, nalipa kodi, Hakuna matatizo na wala hakuna mtu atakufuatafuata. Haya mengine ameeleza vizuri mkuu wa wilaya, sitaki mimi kuyarudia. Tuachane na majungu. Tuachane na nini jamani? Tuachane na majungu, kwa sababu majungu hayalipi. Leo amepata yeye, kesho utapata wewe. Ukikosa ushukuru kwa sababu uko hai. Kwani lazima wote tupate? Unganeni, pendaneni, thaminianeni, fanyeni kazi, basi maisha yanakwenda. Si ndio ndugu zangu?
Ndio. Pamoja na wewe, kwa sababu wizara yako imeweka malengo ya kuhakikisha ya kwamba kuna lengo nataka kufika la kitaifa. Hilo lengo halitawezekana kama hauna wachimbaji wazalendo, kama hauna wachimbaji wenye nia na nguvu ya kuweza kufanya kazi. Na nikwambie kwamba yale yote uliyowekeza yanawezekana. Tutaendelea kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa, na sisi wenyewe tutaendelea kusemea watoroshaji mahali popote tukiwaona, kwa sababu sheria za madini imeboreshwa. Nyie mnaona hela ambazo zinatoka kwenda madini sio pesa nyingi. Zamani ilikuwa pesa nyingi sana, lakini imewekwa hivyo kwa sababu gani? Tuone umuhimu wa kulipa, ili serikali imeona wapate kidogo kuliko wakose yote. Sasa sisi tukiendelea kuwa watu magaidi, tukiendelea kuwa watu wachoyo, tutakosesha hata serikali mapato. Itaona hakuna haja umuhimu wa kumlinda mtu ambaye hakuna kitu kinachosaidia serikali. Kwa hiyo tukuahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja na wewe kutekeleza sera zako, tutaendelea kuwa na haramuo wetu, kwa sababu kwa tumekuwa na bahati nyingi sana. Maramuo wote ambao ulikuwa unawaleta hapa Arusha ni watu wazuri ambao tunafanya kazi nao, tunashirikiana kabisa, hawaanzishi mgogoro wala wanafanya kazi zao, na kila mtu anataka mapato ya serikali.
Leo tumesimama hapa tarehe 20 ya mwezi wa 11 tukiyafurahia mafanikio makubwa yanayotokana na serikali hii ambayo sasa tunaona Rubi tena inainuka tena kwa upya kwenye mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Waziri, hawa unaoona wanafanya kazi hapa wako wanayesafirisha madini kuleta kwenye soko letu la mjini Arusha. Biashara inayong'ara sasa hivi ni Rubi. Ukifika Arusha ni Rubi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi napenda niseme kwa wale broker wote waliokimbia kwenye mikoa mbalimbali baada ya kusikia tangazo la Tanzanite, na wataarifu na kuambia Rubi ndiyo mpango mzima kwenye mkoa wa Arusha na nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kufika hapa.